From Kirinyaga, let's head to Vihiga, where local leaders have called on the national and county government of Vihiga to step up in ensuring safety for artisanal miners in the county. Now, this follows a tragedy at Chambiti in Majengo, Vihiga County, where three miners died while going about mining activities. The leaders, including Senator Godfrey Osotsi and Woman Rep Beatrice Adagala, further say modern equipment should be availed to ensure maximum returns.
Wizara ya mining ikuje iangalie, waone how they can maybe relocate these people or compensate so that kama hii area iko na gold na dhahabu ibaki area ya mining. Na pia hata county government now, kwa sababu hii ni area ingine watakuwa wanachukua hapa pesa ikienda kwa county government, waone vile wanaweza saidia hawa, waone vile wanaweza fanya, kwa sababu watakuwa wanapata tax kutoka kwa hawa miners na wale wenye wanafanya hapa kazi.
Mimi naunga mkono vijana waendelee kuchimba gold, hiyo naunga mkono, hiyo siwezi nikakataa, kwa sababu hakuna kitu ingine, hakuna kazi na hakuna njia ya kupata mapato. Waendelee kufanya gold, lakini serikali mahali muko muamuke, mkuje msaidie vijana na vifaa, na pia waweze kuwafundisha mambo ya safety, kwa sababu sasa hapa Vihiga sijui hii ni mara ya tano ama ya ngapi vijana wakikufia chini.
To Nakuru, where the crisis-stricken War Memorial